Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Msami TV. Happy New Year. Ni msimu mwingine tena na ni mwaka mwingine tena, hamu na bashasha imekuwa tele. Tulisimama kwa muda mrefu, hatimaye tumerudi tena na kipaza ki mikono salama. Nahodha wako wa manuari sanjari ya kimichezo, naitwa na Abel Elshabaz. Nimefunga safari kuja kuzungumza na rafiki yangu Shebi Simba, shabiki nguli na mashuhuri wa klabu ya Simba. Lakini picha angavu unayoiona hiyo nyuma iko mikono iliyobarikiwa, mikono ya Kizanzibari kutokea ardhi ya marashi ya karafuu, Suna the Pixel. Huyo ndo mwamba ambaye ananifanya mimi nionekane angavu. Kaka Shebi Simba, mambo vipi?
Bana, mambo vipi kaka?
Kheri.
Kheri ndugu yangu.
Shwari.
Ah, kama kawaida kaka.
Naona Happy New Year bado mpo kileleni.
Eh, bado tupo kileleni ndugu yangu, sababu ndo malengo yetu hayo.
Ah, si mmesema mnajenga timu?
Ah, tunajenga timu tunaokota okota.
Ah, kidogo kama unatamani tamani.
Eh, yani una hiyo timu tunaojenga sio kwa ajili ya NBC Premier League. Ni kwa ajili ya kwenda kimataifa kule kaka. Kwa hiyo tunajenga timu huku tunaokota okota yani. Unaokota mwisho wa siku unamaliza msimu uwe ndo champion wa NBC Premier League.
Januari karata mbili zinatupwa kimataifa, Yanga dhidi ya TP Mazembe na nyinyi pia kule kwenye kombe la shirikisho mnaenda kuchapa tena. Tutazame kwanza kabla tujaelekea huko, turudi nyuma tu katika hii michezo miwili iliyochezwa hapa nyuma, Simba dhidi ya Singida Black Star, lakini vile vile Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa haraka haraka, Yanga dhidi ya Fountain Gate, kwa haraka haraka, michezo ulitazamaje?
Ah, kwangu mimi nafikiri palikuwa na mchezo mmoja mgumu ambao ulihitaji ufundi na uwezo binafsi kwenda kuamua mechi, na palikuwa na mchezo mmoja ambao nafikiri ulikuwa ni game nyepesi sana kwa upande mmoja. Nikitizama game ya Simba dhidi ya Singida Black Stars, nafikiri ilikuwa ni game ambayo kwanza inasubiriwa kwa hamu, ukitoa game ya dabi ya Simba na Yanga na Simba na Azam, watu wamesubiri sana kaka, na watu wengi waliamini kwamba labda pengine Singida angekuja kufanya kitu cha tofauti na kile ambacho labda wenzake walishindwa kukifanya, lakini matokeo yake ameonyesha ushindani mzuri, amecheza mpira mzuri, mwisho wa siku dakika 90 Simba kaibuka mshindi. Nafikiri ushindi wa Simba haukuja kwa bahati mbaya, ni quality ambayo Simba Sports Club tumeitengeneza ndani ya season hii kaka, sababu ukimtizama Singida alianza mchezo kama amepaniki fulani, lakini kadri muda ulivyokuwa unasonga alikuwa anapata utulivu mdogo mdogo, na tumeenda first half tumeweza goli moja, tumerudi second half ametulia na ameweza kuzuia, akapoteza kwa idadi ya goli moja ambalo ni kipindi cha kwanza. Ni mchezo ambao binafsi kwangu mimi Fabrice Luamba Ngoma alienda kuamua mchezo, yani alitumia ule uzoefu na uwezo wake binafsi kwenda kuamua game. Alikuwa anapiga pasi sahihi kwa wakati, ilikuwa anatembea kwenye maeneo ambayo ni sahihi sana. Alikuja kuwafanya viungo wa Singida wacheze karibu na mabeki wao, kitu ambacho kimempa nafasi Jean Charles kuwarudisha kwa press zaidi viungo akiwa kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwangu mimi ni moja ya michezo bora sana season hii. Tumeanza dakika ya kwanza mpaka tumeanza 90, game haijapoa.
Game ya moto.
Game ya moto kaka, na labda kuna watu ambao wanaamini kwamba kwa sababu Simba anatengeneza timu, labda wanaamini kwamba hawezi kutoa ushindani, lakini ukiweka mzani wa Singida ukiweka na mzani Simba, yani Singida akiwa timamu, Simba akiwa anajitafuta, bado Singida atakuwa ni mdogo tu. Ukimweka Yanga umweka na Simba, bado ushindani utakuwepo, kwa sababu tulimuona Simba akinashiza kichuya, Yanga akiwa kwenye kiwango bora sana, tulionyesha ushindani pia, lakini tuliona kwamba Yanga ambao ni dhaifu hali dhidi ya Simba ambao ni bora wakaonyesha ushindani. Kwa ni ligi ambayo kuna miamba wawili, na ndio maana mimi huwa nasema kila siku kwamba ligi yetu Tanzania inatawaliwa na timu mbili, kuna Simba, kuna Yanga. Yaani kama Simba akishindwa kuwa bora, hakuna mtu akumzuia Yanga sana kutoa ubingwa wa Premier League. Yanga akishindwa kuwa bora, hakuna mtu akumzuia mnyama asiende kutoa ubingwa. Na ndio maana Simba season hii tuligundua tulikosea misimu mitatu iliyopita. Tunakwenda vipi kujirekebisha? Tuliangalia kwanza ubora wa mpinzani wetu mkubwa kwenye ligi ambaye ni Yanga Afrika. Ni bora kwenye maeneo gani? Ni dhaifu kwenye maeneo gani? Na sisi tulikuwa dhaifu kwenye maeneo gani? Kwa tukaboresha kwenye udhaifu wetu na tukaja na njia kuangalia ubora wake yeye, na sisi tuwe bora kwenye maeneo ambayo yeye ni bora. Sasa ukiangalia Simba season hii ina wachezaji ambao kwa asilimia 90 wanaweza kubato kwa dakika zote 90. Wanakimbia, wanakaba, watu wanapanda, wanashuka, wanapiga pasi, watu ambao wana macho ya kufunga.
Na tumetengeneza timu ambayo hatumtegemei mchezaji mmoja kwenye kufunga. Ndo kitu ambacho season iliyopita na iliyopita na iliyopita tulikikosa. Tulikikosa Simba.
La.
Kwa sababu tulikuwa na timu ambayo nafikiri akishindwa kuwa bora Clatous Chota Chama hakuna kitu tutafanya. Wakati huo Chama huyo sasa naye hayupo kwenye piki, ashashuka. Akishindwa kuwa bora Saido Ntibazonkiza hatufanyi kitu. Saido umri umeenda, Chama umri umeenda, spidi yao ni ndogo na mipango yao pia shaanza kushuka. Sasa unamweka Clatous Chota Chama kama namba 10 aje acheze na vijana kina Chasambi, acheze labda na vijana kina Edwin Barua, yani bado kilikuwa anashindwa kuwa huru kwa sababu spidi ya vijana ni kubwa, alafu playmaker spidi yake ni ndogo. Kwa vijana wanafika eneo la tukio, playmaker bado hajafikisha mali eneo la tukio. Imetukosti sana na hatukuwa na kikosi kipana kwenye season iliyopita kwamba akitoka Zimbwe hakuna mtu wa kuingia kwamba ambaye atakuja atakupa kitu.
kama msimu huu, aingie na
Akitoka Show Me The Way ataingia Mwenda ambaye nafikiri hakuwa na vipindi bora sana kwa nyakati zile. Sasa akitoka Ayubu Lakred alikuwepo Alisali, lakini Ayubu pia hakuwa ni golikipa bora kwa kiwango kile cha kina Kamara. Ukija season hii kaka, akitoka Awesu Ali Awesu, akitoka nani Jean Charles atamtumbukia Awesu Ali Awesu. Akitoka Debora Fernandes Mavambo ataingia Fabrice Ngoma, ama akianza Ngoma ataingia Mavambo. Akitoka Yusuf Kagoma ataingia Okejepha. Hapo kuna mwamba mmoja na Zagaa Mzamiru Yasin Seremba. Lakini akitoka Kibu Dennis ataingia Elie Mpanzu ama Ladack Chasambi. Kuna kina Barua, kuna kina Elie Mpanzu kwa sasa hivi. Of course kina Joshua Budo Mutale, lakini eneo la juu una Steve Desse Mukwala, Christian Leonel Ateba, Kuna mwamba hapa Valentino Mashaka Mashaka hapa.
Mbida.
Eneo la kiungo kuna Omari Omari. Umeona balaa hilo? Ukija goalkeeping kuna Musa Kamara Pin Pin, Spider-Man, mmoja kati ya magolikipa bora kwa sasa hivi Tanzania. Nafikiri ndo top. Akiondoka kuna Aishi Manula, kuna Lisarim, kuna Hussein Abe, kuna Ayub Lakred. Yaani utachagua na nani? Wote ni magolikipa ambao wanaweza kusimama kwa dakika 90. Ukija fullback namba 2, Show Me The Way, Kevin Kijiri. Zote mashine hizo kaka. Akitoka Show Me akiingia Kijiri ni mule mule.
Zimbwe noma.
Ukija namba 3 ndo balaa la mwaka. Nauma kuna Zimbwe Junior. Kwa tumekamilika kwenye kila idara ambayo season hii tunakwenda kupigania ubingwa wa NBC Premier League. Tuna kila sababu kaka. Tuna timu bora na ukiangalia hata sasa hivi tunapozungumza hapa, Simba nafikiri ndio timu ilipiga pasi nyingi zaidi ligi kuu. Na hiyo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu tuna viungo bora sana season hii. NBC Premier League Tanzania hakuna midfield ambaye anapiga pasi kumfikia Fabrice Ngoma. No doubt, hakuna. Hakuna kiungo namba 6 mtulivu wa kumfikia Yusuf Kagoma. Na watu wengi wanapinga kwa sababu unajua watu wengi wanaangalia kuna class halafu kuna form. Sasa ukimtaja Yusuf Kagoma atakuja mtu atakuja na class.
Hapa kati kulifanyika mahojiano ya mchezaji wenu wa klabu ya Simba Ladack Chasambi, na akasema moja kati ya wachezaji ambao ni role model wake ama anatamani kuwa kama hawa, kwa tafsiri nyepesi, ni Max Mpia Nzengeli. Baada ya interview ile, ni moja kati ya video ambayo ilizua maswali mengi na kila mtu akisema lake, lakini kupitia ukurasa wa Simba akapostiwa kama kusherehesha kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kwenye comment ni kana kwamba mashabiki wengi walikuwa wamemwataki na kila mtu amejaribu kutoa mtazamo wako. Kwako wewe, tupate kidogo tathmini yako kuhusiana na kauli ya Ladack Chasambi, na je, ni kosa kwa mtu kuwa na role model nje ya klabu anaochezea?
Kwanza kama ulifuatilia vizuri, watu wengi ambao wana doubt kauli ya Chasambi, watu hawakupinga kuhusu kuwa na role model nje ya Simba. Hoja ambayo aliibua yeye, swali lilikuwa ni jepesi tu, ilibidi ajibu swali kama alivyoulizwa.
Yeye akalinyambua.
Sasa yeye aliingiza mihemko zaidi kwamba kutaka ile story iwe kubwa, na ndo kosa lake.
Mihemko kivipi hapo?
Mtangazaji alimuuliza ni nani mchezaji ambaye unamtazama ama role model wako kwenye ligi? Yaani ilibidi aseme bana, role model mimi ni nani?
Max.
Ni Max Mpia Nzengeli. Yaani kuwa ni story ndogo sana. Kauli ya kusema kwenye timu yangu hakuna. Ndio kauli ambayo ilizua maswali kaka. Na moja kati ya wachawi wa Chasambi ni Edo Kumwembe. Unajua hii story ya Chasambi imekuja kuwa kubwa baada ya wachambuzi kina Kumwembe kuidadavua kauli ambayo alisema Kumwembe kwamba ni kweli Simba hakuna mchezaji ambaye anafanyaje wa kumwangalia.
Wakatoa mfano kama labda kina Joshua Mutale, utamwangalia sio kina Kibu, sio kina nani, lakini ukitizama ni kauli ambayo ilikaa kichonganishi sana, kwa sababu Chasambi unasema kwenye timu yangu hakuna, sawa, wakati hao ambao unasema hakuna unafanya nao kazi, unafikiri kesho kwenye uwanja mazoezi watu wanakuelewaje? Huyo Maxi ashe kuhojiwa akasema yeye anamtazama Faisal Na Awesu wale, hakusema Yanga hakuna.
na Awesu.
Umeelewa? Ndio maana haikuwa story. Kwa hiyo story sio kuwa na role model Yanga. Story ni Kwenye klabu yangu hakuna mchezaji kioo.
ni kusema kwenye klabu.
Hiyo ndio shida yetu sio na Simba.
Ah, sasa kama ni kweli, kwani Max yuko Simba?
Kwenye timu yangu hakuna. Maana yake unaviambia kwamba role model ni mtu ambaye labda anakuvutia ama unamtazama, sawa. Of course kwamba hakuna. Halafu ukasema yule, na hapa tayari kuna watu ambao wapo. Umewakosea moja kwa moja ambao wapo.
Kwani hata kama angesema kama unavyodai, angesema bana role model wangu ni Max, bado pia Max hachezi Silver.
Kwa sababu watu wasinge doubt ile kauli kwamba isingekuwa kubwa. Hao ushawaambia hakuna. Sawa. Yaani watu wangetafsiri kwamba Chasambi anamkubali Max. Sawa. Yaani anamkubali, sio ana uwezo kumzidi Max. Lakini kinachotafsiriwa wazee kwamba Simba hakuna mchezaji ambaye wa level za nani za Chasambi. Sasa ukiangalia Simba ina watu kina Kibu Denis kaka. Sawa. Walishaamua mechi kubwa za kimataifa kuliko na Max Mpia Nzengeli. Umeelewa? Kuna watu kina King Elie Mpanzu walishapita njia ambazo nani Max hajapita.
Ah, kwa hiyo hapo unavotoa hii mifano unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba ilibidi awaheshimu kwanza hawa kina Mpanzu kina Kibu. Sawa. Halafu aende akatoe mtazamo wake. Neymar nani Kylian Mbappe ashe kuhojiwa kuhusu Cristiano Ronaldo. Alikataa kuulizwa swali la Neymar. Aliulizwa ni mchezaji gani ambaye unamtazama zaidi duniani, akasema ni Cristiano Ronaldo. Swali la pili akaulizwa kuhusu Neymar, akasema hapana. Ilibidi kwanza leo uniulize swali hili la Ronaldo, alafu hili swali lingine uniulize siku nyingine, kwa maana kwamba kama angesema simkubali Neymar ilikuwa ni tatizo. Kocha Sambi nafikiri ni kijana mdogo, inabidi watu wachukulie poa tu kauli yake, watu wamsamehe, lakini wakati mwingine naye inabidi ajaribu kutafakari sana kabla ya kujibu, kwa sababu mpira ni familia, ile ni timu, mnaishi kama familia. Ukiongea kauli zile labda zimekuwa kubwa mtandaoni, na ukiangalia wachezaji pia wanatumia mitandao ya kijamii, itakwenda kwanza kuharibu career yako kama mchezaji, kwa sababu utapelekewa pressure kama haya ambavyo wanaona sasa hivi 50% ama zaidi ya 50 juzi kwenye peji ya Simba watu walimtukana Chasambi, watoa maneno ya kumkashifu, ya kumkosoa. Ile pia sio nzuri kwa mchezaji. Kwa hiyo yeye kwanza bila jitafakari na waje azungumze, lakini sio kosa kubwa, lakini changamoto ilibidi yeye sasa ajaribu kumjibu mwandishi kama ambavyo alimuuliza, of course, sababu hapakuwa na haja pia kuongeza maneno pale. Kwa hiyo kwamba na Simba niwaelewa, nafikiri ushafunika kombe mwanaharamu apite, tunasonga mbele, tuendelee kusupport wachezaji wetu akiwemo Chasambi, na nafikiri alikosea, tushamsamehe.
Tutoke huko sasa kuelekea kimataifa, ni Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe tarehe 4 kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Tiketi zimekwisha kuanza kuuzwa tangu majuzi, ikiwa mzunguko na orange kwa shilingi 5,000 huku VIP C, B na A zikicheza kwenye 10,000, 20,000 na 30,000 na zaidi. Kwako wewe una utazamaji? Twende sasa kwenye pitch, tuachane haya nje ya uwanja, twende tukazitazame dakika 90. Simba Yanga ya kocha German Machine umeiona na TP Englebert Mazembe, mchezo wote wa mwisho tuliuona, na pia tumeona Yanga ikicheza katika michezo ya hivi karibuni. Unadhani itakuwa ni mchezo wa namna gani, huku ikizingatiwa TP Mazembe ni kana kwamba hana cha kupoteza, kwa sababu yeye anahitaji kupata alama tatu ili kuweza kufufua matumaini ya kusonga kwenye hatua inayofuata, na Yanga vile vile akiwa na alama moja anahitaji pia walau kufufua matumaini makubwa zaidi ya kusonga kwenye hatua inayofuata.
Kwanza nafikiri hapa amekutana watu ambao wanaburuza mkia kwenye kundi kwamba nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Sasa ukiutizama huu mchezo, nafikiri ni mchezo wa mtego zaidi. Atakayeenda kichwa kichwa anakwenda kuumia. Moja ya timu ambayo inabidi icheze kwa tahadhari ni mwenyeji wa mchezo, kwa sababu TP Mazembe hahitaji kushinda magoli 4. Ukisema hana cha kupoteza, maana yake anahitaji labda magoli 3 kwenda juu. Mazembe anahitaji goli moja tu apate alama 3.
Maanake goli moja unaweza ulipata dakika 90 ama 93, yani muda wote unaweza kupata goli moja. Kwa Mazembe atakuja hatafunguka, atacheza kwa tahadhari kubwa, kwa sababu anaijua Yanga na anajua kwenye ardhi ya Tanzania ni ardhi aina gani. Atacheza mpira utulivu, na nafikiri kitu pekee ambacho ataingia nacho TP Mazembe, ataingia kuja kublock maeneo ya pembeni mwa kiwanja, kwa sababu Yanga waga wanakimbia sana kwenye mechi za maamuzi. Akifanikiwa kudhibiti, nafikiri atakuja kumpa Yanga game ngumu sana. Lakini ukimtazama Yanga ya Mr. Side, nafikiri ni timu ambayo binafsi bado hainishawishi kwenda kuweka rehani ama kwenda kumpa nafasi ya asilimia 90 ama 80 kwenda kuwini game ya dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu ni timu ambayo binafsi naona kama kwenye swala la ulinzi mipango yake ipo chini mno.
Yanga hii.
Of course, yani kwenye swala la kujilinda Yanga ni timu ambayo kiuhalisia ipo chini sana, kwa sababu kwanza ana center beki ambao anahama sana, hana beki ambaye ni beki wa mwisho, anacheza na beki namba 4 wote, halafu kibaya zaidi anacheza na namba 6 ambaye speed hana.
Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Wings wake wakishakamata mchezo huaga wanakimbilia wote mbele, nini fullback wake. Sasa timu kama Mazembe ukishakamata mchezo ndio muda ambaye yeye anafikiria kuadhibu vipi. Mtapanda utapiga counter attack, atabaki mtu mmoja na beki 1v1, kipa ataadhibiwa kama dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa bado Yanga kwenye swala la nidhamu, Yanga bado.
Kwa hiyo sasa wewe utabiri wako ni nini?
Utabiri wangu ndugu yangu, kwenye ile game lolote inaweza likatokea, kwa sababu wanakutana na watu ambao ni wa aina moja, ni watu ambao kila mtu anategemea mchezo huu kuibua matumaini yake.
matumaini
Mazembe anategemea mwadhibu Yanga at least apate pa kushika mpaka mwisho wa msimu. Yanga anategemea mwadhibu Mazembe. Kwa ni timu mbili ambazo wote wanapigania lengo hili moja, kufufua matumaini yao.
moja,
Hautakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa mbinu zaidi, lakini mwenyeji inabidi acheze kama mgeni.
Mwenyeji Inakuwaje?
acheze kama mgeni. Amheshimu TP Mazembe kwa sababu ni mwana semifinal season iliyopita yule. Mazembe hapa anapiga hesabu kukusanya alama 9. Kihesabu Mazembe ana uwezo huo.
Yanga
hana uwezo kihesabu. Unaangalia rekodi za timu kwenye michuano ya CAF Champions League. Yanga hana rekodi nzuri kwenye hatua hizi. Mazembe ana uzoefu mkubwa kwenye hatua hizi. Kwa akipiga hesabu, unajua timu ambayo ni mzoefu ikishapiga hesabu ni rahisi mno kufikia malengo. Nahitaji alama 9. Sawa, nishapata alama 2 nyumbani, nishapoteza alama 3 away. Alama 9 na game moja away home na game 2 away. Nazipataje? Naanza na Yanga Afrika ambaye ni mwana Afrika Mashariki na Kati mwenzangu.
Amudu.
Amudu nikishampiga namwangalia Omdurman. Baada hapo nipo nyumbani na MC Alger.